Naitwa Mary Kimaro, kaimu meneja wa Posta mkoa wa Singida. Sherehe za Posta duniani zinafanyika kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 10, ambapo mwaka huu kitaifa inafanyika mkoani Dodoma. Kauli mbiu ni ubunifu kwa posta endelevu. Sherehe hizi huwa zinaambatana na shindano la uandishi wa barua. Kwa hiyo katika mkoa wa Singida sisi kama wadau tumeazimia kwenda shule ya Singitu Sekondari ambayo imetoa wanafunzi wengi katika shindano la uandishi wa barua kwa ajili ya kuwapongeza na kutoa zawadi kwa wanafunzi wetu ambao wameshiriki shindano hili la uandishi wa barua. Kwa hiyo tutakwenda kule kutoa zawadi kidogo kama madaftari, kalamu na kadhalika, ili kutoa morali zaidi kwa miaka ijayo waweze kujitokeza kwa wingi shule mbalimbali. Watakapoona kule wenzao wameweza kupewa zawadi hizo, miaka ijayo tunaamini watafanya vizuri zaidi, watajitokeza kwa wingi ili kuendelea kulitangaza hili shindano kwa upana zaidi na hatimaye kuweza kupata washindi walio wazuri zaidi. Pia katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tutatoa elimu zaidi juu ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa kutoa vifaa vya kujikinga na ugonjwa huu, ambapo tutatoa sabuni za kunawia mikono pamoja na sanitizer. Tutaambatana na wataalamu ambapo wataelezea zaidi madhara ya ugonjwa huu. Kwa hiyo tumeonelea kama mkoa tufanye hivyo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu sisi kama shirika la Posta. Hivyo tutafanya vyote hivyo kwa ajili ya kudumisha umoja, mshikamano katika kuunga mkono juhudi za serikali kwa mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika awamu hii ya 6. Pia tumeazimia kwenda kutangaza huduma zetu za posta. Kwa mpaka sasa shirika limekuwa likijitangaza zaidi na mabadiliko makubwa sana ambayo tunakwenda kidigitali, ukiacha na mfumo uliokuwepo hapo zamani ambapo watu wengi wamekuwa wakikariri kwamba shirika la posta liko vile, lakini sasa hivi shirika la posta liko kidigitali zaidi. Kwa hiyo tunaenda kutangaza huduma zetu kama duka mtandao la posta, posta kiganjani. Maanake sasa hivi unaweza ukatumia simu yako ikawa ndio sanduku lako la barua. Huduma hizi zote zinapatikana kidigitali. Kuna huduma za uwakala, kutuma na kupokea pesa. Kuna magari yetu yanayosafirisha barua, yanatembea usiku, barua zinasafiri kwa haraka sana. Kama mkoa Singida hapa ni sehemu ya magari ambapo yanakutana magari ya Dar es Salaam, Mwanza na Kigoma. Kwa hiyo mpaka sasa unakuta mikoa hiyo ambayo barua zilikuwa zikichelewa kufika, kwa sasa hivi barua zinakwenda kwa haraka mno, barua za EMS, register, vifurushi, vipeto, ambapo watu ambao wanataka kuhama taasisi mbalimbali, magari yetu yanasafirisha mizigo hiyo ambayo ni yanatoa huduma hizi kwa jioni, yanafika asubuhi na kuondoka jioni, wakati tumesha kusanya mizigo yote, barua, vifurushi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za uharaka zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa sasa posta tuko kidigitali zaidi, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa sasa hivi tunaenda kidigitali sana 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 sana. Kwa hiyo tunapenda wananchi wazitambue huduma zetu kwa ukaribu zaidi, manake ni watu wengi wamekuwa wakikariri kwamba posta ni ile ya zamani ambapo ukituma barua inakaa wiki, mwezi, lakini sasa hivi ndani ya masaa 24 barua ya EMS itakuwa imekufikia. Magari ya kutoka Dar es Salaam yanapita vituo vya Morogoro, Dodoma, Manyoni mpaka inafika Singida. Magari ya kutoka Mwanza yanapita Shinyanga mpaka kufika Singida. Gari la kutoka Kigoma linapita mikoa ya Tabora, wilaya ya Igunga, Nzega mpaka tunafika Singida. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani kasi ya barua inaenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wengi Tanzania waweze Kusapoti huduma zetu kwa sababu zimekuwa za uharaka na zimeboreshwa sana. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wafike, watembelee posta, hasa katika kuadhimisha sherehe hizi ambazo zimeanzia tarehe 6 mpaka kilele chake itakapofika tarehe 9. Wafike mahali sehemu za posta, ofisi za posta, sehemu yoyote pale Tanzania nzima, utaona mabadiliko makubwa sana na wafanyakazi wanaofanya kazi kwa uweledi mkubwa, ubora na ufanisi zaidi. Tunawakaribisha sana.